Maisha ya wananchi katika taifa letu la Kenya, they are just there. Wako tu because they don't have a choice. Na unajua wakati you don't have a choice, unakaa tu kwa hali hiyo, kwa sababu utafanya nini? Wanasema nikikula leo nashukuru Mungu, watoto wakisoma nashukuru Mungu. I'm very much afraid that miaka ijayo tutakuwa na kizazi ambazo hakina elimu ya kutosha. Tuliongea na tukawaambia vile mnatupeleka na vile mnatupitishia gharama ya maisha kuwa juu. We already tired and we are not ready kukua na viongozi kama nyinyi. Kwa hivyo tunawapea miaka yenu 2 ili tuwatume nyumbani. Hatuwezi kuwatuma nyumbani Asulab. We cannot send them home without IEBC. Alafu nilisikia ati mnasema hata watoto hawatafungua shule kama wazazi wao hawajaingia hiyo SHA. Kwani hii SHA ni nini? What is this SHA? Is it a demonic thing? Mnataka kuweka watu ndani yake? Ati ni lazima mzazi amekosa karo, amekosa chakula, amekosa uniform. Hey, wengine hata watoto yao wanatembea kilometers mingi because they cannot pay bus fee for their children. And then unamwambia hata soma kwa sababu mama yake hajaandikwa SHA. Hatuandikwi kwa nguvu, tutaandikwa tukitaka because it is an insurance. So kwa njia nyingine unafikiria ni kana kwamba alikuwa anaenda kutafuta Uhuru ili aone ionekane kana kwamba wako sawa na Uhuru na mambo mlima itakuwa sawa. Nataka kumwambia Ruto, mlima ushatereza, mlima tushakukata. Panda mlima, shuka mlima, wewe hakuna mahali uko. Tafuta mtu yeyote yule unatafuta, but you cannot change the mind of the people. The decision of the mountain is not about one person.
Karibu tena katika Asulab TV. Hapa kwenye studio tuko na mgeni leo ambaye ni kiongozi katika Nakuru County aitwaye Assumpta Wangui wa Muiruri, ambaye pia ni Women Rep wa Jubilee Party hapa Nakuru County. Karibu sana.
Asante sana Asu, nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko wa hii studio, na pia vile umevyosema, mimi ni kiongozi katika Nakuru County kwa nyadhifa mbalimbali, na katika politics mimi ndio Women League katika Jubilee Party, lakini mimi napendezwa sana na kutetea haki za wananchi, na pia msimamo wangu ni ule ule mahali kutetea accountability and transparency in this nation.
Karibu sana. Tukiingilia katika mazungumzo ya leo, ningependa tuanze mambo kuhusiana na gharama ya maisha katika mtazamo wako. Ndio.
Kulingana na mimi, gharama ya maisha inazidi kupanda na wananchi wamejawa na kilio na huzuni kwa sababu matarajio ya wananchi tangu 2022 walifikiria maisha itashuka, walifikiria shule karo zitashukishwa, walifikiria hospitali itakuwa rahisi, walifikiria pia nafasi za kazi zitakuwemo, but imekuwa vice versa. Nafasi za kazi hakuna, matibabu ya hospitali imekuwa ni ngumu zaidi, kulisha hata jamii imekuwa shida kubwa. Tuseme ya kwamba maisha kwa jumla, unajua wakati petroli iko juu, kila kitu iko juu, gharama ya usafiri iko juu, gharama ya kusafirisha vitu ambavyo watu wataenda kuuza katika maduka na kila mahali inaenda juu. So tunashukuru Mungu ametupea mvua, lakini pia vile hata kama kuna mvua na labda unga iko na bei nafuu kiasi, ni unga peke yake. Hizi vitu zingine zote ziko juu. Kwa hivyo the commodity that drives uchumi wa taifa sana sana huwa ni fuel, kwa sababu hata vitu vikitoka nje ya nchi zishuke Mombasa kufika huku katika maeneo mengine yote ni katika kusafirishwa, na kwa hivyo inasafirishwa na mafuta. Kwa hivyo ikifika destination, vitu vyote lazima ziwekwe bei ya juu kwa sababu zimefika katika bei ya juu.
Kwa hivyo niseme ya kwamba in a nutshell, maisha iko ngumu sana, wananchi wanalia sana. Kuna nyumba zingine wanalala njaa. Nakwambia Asu, si the day before yesterday tu, niliamua tu kukuwa na ile hali ya kuwa na a heart of touching the elderly people, na tukakuwa na hiyo program pale Mwariki Primary School. Tukaita tu wazee nambari ile nilikuwa na uweza wake. Ukiwasikiza, because tuliwapatia fursa ya kujiongea. Unasikia mtu anasema, "Musingelikuja siku ya leo, mimi nilikuwa ninaenda kulala njaa." Na ni shosho mzee, na anakuambia, "Na mimi niliachiwa hapa watoto, kwa hivyo mimi hata hii mumenipe, naenda kushare na watoto maybe wa msichana yangu." So they talked and talked and you could see now the picture vile maisha yako. Nataka kusema kwa jumla, maisha ya wananchi katika taifa letu la Kenya, they are just there. Wako tu because they don't have a choice. Na unajua wakati you don't have a choice, unakaa tu kwa hali hiyo, kwa sababu utafanya nini? Wanasema nikikula leo nashukuru Mungu, watoto wakisoma nashukuru Mungu. I'm very much afraid that miaka ijao tutakuwa na kizazi ambazo hakina elimu ya kutosha, kwa sababu if you cannot feed a family, you cannot even educate the children, because kama kula ni shida, na masomo je? Kwa hivyo inafaa iangaziwe kwa kina sana, na inafaa serikali ifikirie kabisa kwa undani, kwa sababu bila politics mahali popote pale watu wanaumia. Huo ndio mtazamo wangu, na hiyo ndio utafiti ambayo mimi nimeweza kuokota hapa na pale, na pia hata mimi mwenyewe niko na biashara, ninalipa nyumba ya biashara, ninalipa wafanyikazi, na I can attest ni ngumu sana hata kuraise rent peke yake ndio ukaweze pia kuraise pesa ya kulipa ule mfanyikazi. Inabidi ulikuwa na watatu, umebaki na mmoja. Hawa watatu wameenda wapi? Hawa watatu wameenda kule nje, meaning their families zinaumia. And hiyo ndo maisha tunakaa because hauna namna.
Naam, kuhusiana na mkutano wa rais baina ya Rais Ruto na rais wa mbele yule aliyetangulia, Rais Uhuru Kenyatta. Waliweza kukutana pale Ichaweri Home pale Gatundu. Kwa mtazamo wako unaweza tueleza namna gani kuhusiana na huo mkutano?
Asante sana. Hiyo swali kwa mtu ambaye ni kiongozi wa Jubilee, it is a very technical question. But wacha niseme it is very unfair and people cannot understand kwa nini viongozi hawapei kipaumbele wananchi na mambo ambayo inakera mwananchi. Wao watafutane tu wenyewe, wao hatuelewi sababu mwafaka. Kwa hivyo mimi nimeiangalia jana, nikaiangalia, nikafikiria, nikajaribu kuipiga msasa, lakini nikasema hivi, kuna mambo mawili kwa mtazamo wangu. Ruto ni mtu ambaye ana nini, mambo yake ya kujipanga ako juu sana. Asu mimi naweza tafuta kwa njia yoyote iye, tapigwa picha na wewe. Pigwa picha na wewe na tuonekane tunaongea, na hapo awali hatukukuwa tunaongea, hiyo picha speaks volumes. Ruto can do anything. Ruto anaweza kukushika mahali ambapo haukukuwa unatarajia na mahali ambapo hukukuwa na mpango wake wowote ule, na akaifix na ikawa ni hivyo. Kwa sababu sasa hivi Wakenya hakuna kitu ingine wanaongea, wanaongea about handshake. Kwangu mimi, because I did not want to imagine or think that at any one given time Uhuru can give in to Ruto, na ile kazi Ruto amefanyia Wakenya na ile ishara alioneshwa wakati walikuwa kwa mkutano mmoja wawili, aliona tu peupe shangwe na nderemo aliyopigiwa na Wakenya, aliona peupe Vile watu walifanyia Ruto mwenyewe. So it was self-explanatory. Aliisoma mwenyewe. Kwa hivyo anajua kabisa what is inside the people's heart. Alijua tu kabisa watu wana matarajio ati atasema just one word that will give Kenyans hope as the previous president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo wakati walimuona, umeona tu picha, haujui what is behind that photo. You don't know the plans that they have for the nation. Mimi kwangu niliona ya kwamba kama Ruto anafikiria, kwa sababu mlima ulishahama, mlima umeteresa, amejaribu njia yoyote ile, lakini hakuna mahali anaenda. So kwa njia nyingine unafikiria ni kana kwamba alikuwa anaenda kutafuta Uhuru ili aone ionekane kana kwamba wako sawa na Uhuru na mambo mlima itakuwa sawa. Nataka kumwambia Ruto, mlima ushatereza, mlima tushakukata. Panda mlima, shuka mlima, wewe hakuna mahali uko. Tafuta mtu yeyote yule unatafuta, but you cannot change the mind of the people. The decision of the mountain is not about one person. The decision of the mountain is not about the leaders that we have today. No, game isha shift. The decision of the mountain is all about the people. Rudi kwa katiba. Sisi watu wa mlima tunazingatia ile katiba yetu kipengele cha kwanza, ati ya kwamba sisi ndio wenye nchi na sisi ndio tunasema kile tunahitaji katika taifa. The same same case applies to the people of mountain. Usifikirie umeenda kutafuta the Kenyatta's family. And I belong to the Jubilee Party, and Uhuru is my party leader, and I respect that so much. But I want to tell you this. Kama Uhuru atakuja atuambie ati tukuje kwako, jua umejidanganya mchana. We will not go that route. We will not go that route. And also remember, every political party belongs to the people. It is not about the party leader. Actually, it is not even about the leadership of the party. It is about the members of the particular party. And therefore, I have only one word. Sisi Ruto, hata utafute wale walikufa, uwapigie magoti, hata utafute wale wako hai, uwapigie magoti, hata utafute wale ulifuta kazi, wale uliimpeach, wale unaenda ukiwanyanyasa, call them all, but know very well, mlima hauna support. We will not and we will never support you again. We are done. We are done with you. So according to the meeting of yesterday about Uhuru na Ruto, I as Assumpta want to believe it was of their own interest and it was of their own businesses, because they have businesses, of course, in this republic. I want to believe that is what they were discussing, but not about the mountain. Leave the mountain alone completely. Let us decide our fate. We already done. We are injured. We are bleeding within our hearts, and we don't want any other thing that can come across. And let nobody convince us about UDA or about Ruto or about anything to do with this government. We already tired. Let us do our businesses. We are used. Sisi tushazoea. Mumetubomolea, mumetufukuza Nairobi, mumetupangia yote ile mnataka, mumemuimpeach Gachagua na allegations hazina njia, mumetudhurumu. In nutshell, wacha niseme, Ruto umetudhurumu. Leave us alone. Ukitafuta mtu wa mountain, mtafute wewe kama Ruto peke yake, peke yako hivi, na umtafute kama yeye Binafsi. By the way, we are disappointed. We never expected that to happen, but because it has happened, we don't have a choice. But that is my stand as Assumpta. Hata nikiambiwa hapa ni mobilize watu wa mlima nyuma ya Ruto, nitawamobilize nikiwatoa kwa Ruto, and that is it.
Kuhusiana na IEBC, sasa imekuwa ni muda tangu kuporomoka kwa IEBC na tunaona imebaki muda fupi ili tuende uchaguzi. Unaona namna gani kuhusiana na IEBC? Shida iko wapi?
Shida ni moja tu. Wakati serikali iliingia katika uongozi na tukakosoa IEBC sana na tukalia IEBC sana na tukaona mpasuko wa IEBC, I think it was well planned. Na kwa sababu ilifanyika hivyo, matarajio ya wananchi na matarajio yetu kama viongozi, tulitarajia tume ya IEBC shall be put in place. Na tangia day one tulilia hiyo IEBC, because without even the IEBC ku repeat the tallying ama ku repeat hiyo kuhesabu kwa kura za uchaguzi, it was hard, it couldn't work. There are so many things that are pending kwa sababu hatuna IEBC. Kuna watu wamepoteza maisha, viongozi, na wanasimamia wodi zao ama constituencies zao. Wana watu ambao wanawakilisha, waliwatuma wakufanyie kazi, wale watu hawawakilishwi simply because hatuwezi conduct any election without the IEBC. And this government, and I say the president is closing his eyes, ati haoni hiyo inafaa, ati haoni hiyo inatakikana, ati na haoni it is a requirement. And of course we are not requesting, it is the right of Kenyans. Na amenyima hizo hao ambao wamefiwa, amewanyima nafasi ya uwakilishaji. Kwa hivyo hata anafaa kufunguliwa mashtaka kwa sababu wale watu amewanyima haki yao. Ya pili, IEBC, wakati wa viongozi walianza kufanya kazi kulingana na vile wanataka, Wakenya tuliongea kuanzia bill, finance bill ya 2024 tuliongea na tukawaambia vile mnatupeleka na vile mnatupitishia gharama ya maisha kuwa juu. We already tired and we are not ready kukua na viongozi kama nyinyi. Kwa hivyo tunawapea miaka yenu 2 ili tuwatume nyumbani. Hatuwezi kuwatuma nyumbani Asulab. We cannot send them home without IEBC. We need to collect the signatures. They need to be verified by the IEBC, and then we do the petition. So we are handcuffed. Si ati hawajui. That is a game plan. President hataweka IEBC because even himself is a victim. Tutaokota signature na watu wametishia kufanya hivyo mara mingi, na sio kutishia. People are very serious. Wengine constituency zao washaokota hizo signatures. What are they waiting? IEBC ili wapeleke signatures zao na petition zao. Kwa hivyo I want to courageously say IEBC imekosa kuwekwa in place by the government and by the president because they are fearing the outcome of the wananchi. People are already tired and very bitter. The only savior here, the only route to take is through the IEBC. Hapa kuna mambo hata sio judiciary. Ile kitu wananchi wanaweza kufanya, labda waandike petition ama petition kwa judiciary kusema ya kwamba tumecheleweshwa kupatiwa haki yetu ya IEBC. But mambo mengi kuhusiana na uchaguzi na sio uchaguzi peke yake, kuna mambo mengi ya IEBC yanastahili kufanya, but it cannot happen. So I want to say that the government is doing it because they know the repercussion.
But however, uchaguzi uko pale, na nakuambia Asulab, si ajabu waanze kusema timeline ya IEBC, hatuna IEBC, oh, uchaguzi utachelewa, oh nini. Ah ah, sisi ndio wenye power, the wananchi, tuta exercise our right according to the constitution chapter number 1. Nyinyi ndio mnakataa kuweka IEBC, ati ndio ikifika pale muda umeisha, mtaanza kutuambia mnasongesha ikue ati uchaguzi ni 2028. Hakuna 2028, it is 2027, na sisi wananchi ndo tunasema sasa. Na nawakumbusha hiyo bunge, wakati vijana waliingia katika hiyo bunge, mnafaa kuwa mlisoma mkajua already for those few hours mlikuwa nyinyi wote mumefutwa kazi. Those few hours Gen Z waliingia katika bunge wakachukua na hiyo mesi yenu, mnafaa kujua wote mlikuwa mumefutwa kazi. Kwa hivyo wananchi wako na nguvu, we have power, na hamutatufunga mseme mtasongesha uchaguzi in the name of IEBC. You better put IEBC in place as early as now.
Tukikuja upande wa afya, tunaona kuna wimbi kali sana pale, wanaita SHIF, kuna SHA, kuna Afya Care. Ipi ni ipi sasa?
Hatuelewi hata sisi viongozi. Kila Mkenya haelewi kamwe. I'm telling this is a confused government with confused leaders, with confused ministries. Because tuko na one command center. One command center. Wakisema right, you go right. Wakisema left, you go left. Wakisema SHA, you go SHA. Wakisema SHIF, you go SHIF. Hata hakuna mtu anauliza why from NHIF to SHIF to SHA and what is this all about. Mimi nataka kusema kama gavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, pay our money. Turudishieni pesa zetu za NHIF ndio muweze kutuanzisha kwa hiyo SHA na muweze, na mfanye tuelewe what is SHA SHIF, because hata hampeani public, mupeani civic education. You just bring new things, nobody understands these new things, na mnakaa ni kana kwamba kenye unafikiria Wakenya wanasoma mind yenu. No, sisi hatusomi mind yenu. We want a document. This is what SHA is. This is where we are getting the money. This is the how much we shall be collecting. And this is how much a person will be benefiting. Utatibiwa hii na hii na hii na hii. Lakini huwezi kuamuka usiku. Although this is a night runner government, inafanya mambo yao usiku kila siku. Kwa hivyo hata hii ya SHA ni wanafanya usiku. Alafu wanatuletea wakiwa wamefunika, we hatuelewi. So maoni yangu ama usemi wangu kama kiongozi, number one, na sio hii nini ya kwanza kusema, nimesema kwa nyingi sana. Pay our NHIF money. Tumewalipa, tumekuwa tukilipa 500 500. Sasa nikienda kujitafuta kwa hiyo SHIF yenu or SHA, whatever you call it, si uko mwingine alikimbia usiku na mchana kwa sababu the ID yake inaonesha ni yeye, na huko kwa SHA iko na jina la mtu mwingine, and in fact mwanaume na yeye ni mwanamke. This confusion, mlikuwa mnakimbia mkienda wapi? Why didn't you pay our money? Unajua nyinyi tunajua mlikuwa kwa regime iliyopita, mnajua vizuri sana you ate NHIF money, mlikula, mlipora, mkulipa mahospitali na zile sisi tulilipa. You know when you insure yourself uko na pesa pale kwa insurance, na kama hiyo insurance inafunga, si munirejeshe shares zangu, pesa zangu, alafu muende kwenye mnaenda. And also I want to believe you cannot force me to insure myself. Mimi nikigonjeka and I've not insured myself, nitajikakamua tu.
Because I did not have that money to pay the insurance. Sasa mimi hata kukula ni shida. Wananchi kukula ni shida. Alafu nilisikia ati mnasema hata watoto hawatafungua shule kama wazazi wao hawajaingia hiyo SHA. Kwani hii SHA ni nini? What is this SHA? Is it a demonic thing? Mnataka kuweka watu ndani yake? Ati ni lazima mzazi amekosa karo, amekosa chakula, amekosa uniform. Hey, wengine hata watoto yao wanatembea kilometers mingi because they cannot pay bus fee for their children. And then unamwambia hatasoma kwa sababu mama yake hajaandikwa SHA. Hatuandikwi kwa nguvu. Tutaandikwa tukitaka because it is an insurance. Wengine mnawaweka SHA, wanaweza wa kujilipia hata Amref. Why are you taking them to SHA? Why force them to SHA? Amref wafanye nini? Wengine wana uwezo wa kulipa Jubilee insurance. Why are you forcing them to SHA? Insurances are so many. We have private insurances and now we have the government. People have no confidence with the government insurance that you're calling SHA, SHIF. But wako na confidence na hizo zingine za private. Let people decide. Let me own the insurance that I want. But you will not force me. Even NHIF has never forced people. Watu walilipa NHIF kwa kutaka, kwa hiari. Sasa hii yenye tunafosiwa mpaka mnaenda mnakata watu mapesa. By the way, kuanzia muanze kukata civil servants, you have collected a lot of money. I heard Murang'a hamjawalipa, hata hospitali zingine hazijalipwa. I'm quoting Murang'a because I heard the governor say so. So kwa hiyo kuna ukweli. What are you doing with this money? Why, kwa nini mnatesa wananchi? Kwa nini mnataka somebody is dying. Ako pale hosi, haezi tibiwa. Na yule atachukuliwa haezi toka hosi kwa sababu hajalipa. Na hiyo kadi yenu ya SHA, SHIF, I mean this government is corrupt. Na muwezi kucorrupt Ministry of Health. Jaribu ministry ingine. Cheza na ministry ingine na usicheze na maisha ya wananchi. It is our right to live. Is our right to live in this nation with or without money. We belong to Kenya. Kenya is ours. Kenya is us. And we have a right. Na hamutatuua. Mtatuua vile mnasema mtadunga ng'ombe. Dungeni ng'ombe ni wanyama. Dungeni kondoo ni wanyama. But our life, hey, our life, leave us alone. Let us do what we can afford. Mwenye ameingia SHA kwa hiari, fine. Mwenye hataki SHA, wachana na yeye. Kila mtu anajisort na insurance yake. Otherwise, mi naona hii SHA pesa inaenda kwa mfuko ya mtu. That is why you are vigorously working and forcing Kenyans. Mlituforce kwa affordable houses. Tumenyamaza tu na mnaziuza.
Umegusia kuhusiana na kudungwa kwa ng'ombe.
Ati ng'ombe zinanyamba nyamba ovyo ovyo, zinaharibu hewa. Ulisikia wapi hiyo wewe?
Tunaona rais Ndio, tunaona rais kwamba anasisitiza wananchi waweze kudunga ng'ombe zao na wananchi wengi wanakataa.
This government is so funny.
Unafikiri ni kwa nini wananchi hawataki mambo ya rais?
What civic education have they brought to the people about that vaccination? Sisi wakati tulikuwa tuna watoto wanadungwa, unajua walikuwa wanakuja makanisani, wanaambia gari inatokelezea, inaambia watu kuna ugonjwa itakuja rrrr, hivyo, na mtokelezee, mpeleke watoto waweze wakaenda wakadungwe. So watu walikuwa hata wanaambiana wenyewe. Sasa hii hata haikukuwa inatangazwa, ilijipuka tu kutoka kwa mitandao, the plan game. I'm thinking they are very prominent people and very rich people that wameweka biashara ya ng'ombe na wako na mashamba, wameweka kule mang'ombe maelfu na maelfu na mamilioni na mamilioni, na wanataka wadunge ng'ombe zetu ili ng'ombe zetu kama ni maziwa ishuke, kama ng'ombe yako ni ya nyama haina kilo, na zao zinaendelea kunawiri.
Kwa hivyo at the end of the game plan, sisi maziwa itakuwa ya mtu mmoja, kwa sababu wewe hiyo ng'ombe yako na masindano ulidunga tatoa kikombe mbili na ilikuwa inatoa 50 liters. Kwa hivyo watu wote watabaki kushikwa hostage kwa yule mtu ambaye ng'ombe zake zikudungwa. We cannot tell who owns hizo mang'ombe ambazo hazitadungwa, lakini nafikiria hii nchi mahali tumefika, sijui ni nchi ya mtu. Nilisema ni one center command, na sijui walifikiria nini kufanya mambo milioni 1 at a go. Unaona, mambo milioni 1, mafuta, SHA, sijui hii ushuru, kuongeza ushuru, sijui yani mambo milioni 1 kwa mtu mmoja. Surely even a brain of a person haiwezi kuhold. It is just too much. We are almost exploding. Kenyans are exploding because the brain capacity cannot hold anymore zile vitu serikali inakuja nayo. Asubuhi ya leo impeachment, kesho wanakuja SHA. Kutoka SHA walishasema SHIF. Unajua haikuanza ikiwa SHIF, ikiwa SHA SHIF, ilianza kitu ingine, alafu ikakuja ikiwa 3 in 1. Sasa hata watu waelewi hiyo ni nini. Wakikaakaa kidogo washasema sijui fertilizer, kikaa kidogo affordable houses, wakikaa kidogo. Kwani Wakenya sisi tunatoa wapi pesa? And you are not creating employment. Instead of creating employment, you are exporting labor. This government has a problem. I must say it has a big and a major problem. Kwa sababu pesa mnatupora, you are not creating jobs for our young people, and instead you are exporting them to cheap labor. Aki hii serikali ni kama ingeisha tu kama jana, tukae tu asu. Unajua tunaweza kaa tu kama miaka 5 hivi tukifikiria, tujilishe, tujinyweshe, tufanye vile tunataka, kwa sababu actually that is what we are doing. This government is not helping anyone. Na nasema hivi, ati watoto bila kujiandikisha wazazi wao kwa SHA hawataenda shule. Mjaribu hiyo, jaribuni hiyo.
Shukran sana. Tukimalizia, uko na lolote la mwisho?
Mimi ningelipenda kuambia wananchi, itabidi tujikaze na itabidi tujitume kwa mambo mengi. Napenda kushukuru wananchi kabisa kabisa because everybody is speaking. Ukiingia kwa mitandao, nataka pia kuwashukuru watu wa media, wale mnachukua maoni yetu, wale mnapeperusha moja kwa moja, kwa sababu inaonesha vile watu wako vile, na and it is in the entire nation. So I want to encourage you guys, wale mnachukua hii maneno na mnaweka kwa hewa, muendelee. Wananchi, kila mtu mahali yake, kindly don't keep quiet. Speak it up, speak it out. Hiyo ndio tu itatuokoa, kwa sababu uliona watoto wakitokelezea wakiongea, at least mambo inarudi chini kidogo. Otherwise tukinyamaza, we shall be dead, and if not dead, then tutakuwa dumb. So nashukuru sana pia Asulab TV kwa kunishika ugeni, na ninawaombea fanaka na baraka. Nataka kuwish all Kenyans a Merry Christmas and a Happy New Year. Chunga maisha ni yako, endesha gari polepole pole, bora ufike. Na yule hana, try to share with another person.
Naam, shukran sana. Tumekuwa na si mwingine bali ni kiongozi aitwaye Assumpta Wangui Morere. Ni women rep hapa Nakuru kwa Jubilee Party. Nimekuwa wenu Asmani Asu, nimekuwa host wenu vile vile hapa katika studio ya Asulab TV. Tunashukuru sana, tutapatana wakati mwingine. Kwaherini kwa sasa.